Amini cha sita ni haamini hisia zako. Yaani wewe unaumwa, wewe unateseka, wewe unamhitaji, yeye hapana. Akiwa anahitaji yuko upande wako, lakini wewe ukiwa mhitaji hapana. Inawezekana umefiwa, inawezekana umepitia changamoto, umefukuzwa kazi, unapitia hali ngumu, umepitia matatizo, umepitia vikwazo fulani, lakini haoneshi hali yoyote ya kujali hisia zako. Yaani amekuwa kama gaidi, amekuwa kama dikteta, amekuwa kama muuaji. Unaweza useme hivi, haya ni mapenzi au ni vita? Ni ndani ya ndoa au ni ndani ya mahusiano ya uchumba? Lakini jamaa au mwanamke fulani amegeuka kama katili kabisa. Lakini cha saba na cha mwisho ni mtu ambaye asiyeeleweka. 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 Nikiwa na maana gani? Amebeba lawama chungu mzima kwenye maisha yako. Yaani atakulaumu hiki, atalaumu hiki, mara umefanya hichi, mara umefanya. Kwa hiyo unakuta vingine anakusingizia. Lakini pia lawama nyingine unakuta anawalaumu hata ex zao, ni kwa sababu tu mtu fulani alimfanyia hivi, ni kwa sababu ndo maana hii. Sasa tumeshafunika ukurasa ule. Kwa nini unauleta hapa? Tulishayazungumzia kweli uliumizwa, lakini kwa nini unaleta hapa? Watu ambao uliachana nao kipindi hicho, kwa nini usiwasahau? Watu waliokuumiza, kwa nini usifukie ukaanza maisha mapya? Ukiona mtu anashikilia yote aliyopita, ndugu yangu, huyo atakuua. Lakini bonus ni mtu ambaye hajiongezi kabisa. Yaani mtu ambaye anahitaji mpaka umsaidie, mpaka umsapoti, mpaka umshike mkono, mpaka ufanye wewe maamuzi tu. Sasa ina maana ukiingia kwenye mahusiano na huyo mtu, ina maana itafikia hatua sasa wewe ndio utabeba majukumu yote ya ndoa. Ni kama wewe umeoa na umeolewa. Sasa maisha ya kuwa na mtu wa vile asiyejiongeza ni mtu ambaye atakutesa, atakunyanyasa, atakuendesha, atakuumiza, na mwisho wa mwisho utakosa mwelekeo hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mpenzi wa hivi, yani ni zaidi ya sumu ya panya. Kwa hiyo lazima uwe makini, chunguza, jiridhishe, jihakikishie kwamba usije ukaingia kwenye matatizo na mdomo wa simba.